Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo pekee kwa mwakilishi pekee kutokea Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Young Africa, ambapo Yanga watakwenda kucheza mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Tayari Marumo Gallants wameshaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huu wa hatua ya nusu fainali ya kombe lile la shirikisho barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande wa Young Africa wameweza kufuzu hatua hii ya nusu fainali mara baada ya kuitoa klabu ya soka ya Rivers United kutokea nchini Nigeria kwa aggregate ya bao 2-0, kwa sababu Young Africa aliweza kushinda bao 2 kule Nigeria na alivyokuja nchini Tanzania akaweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja akaweza kufuzu hatua hii ya nusu fainali na kuweza kuweka rekodi kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kufuzu nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Young Africa wanakwenda kukutana na timu ambayo ni tishio kutokea kwa Afrika ya Kusini, ikiwa ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2021, ambapo Young Africa wanakwenda kukutana na Marumo Gallants. Kwa upande wa Marumo Gallants tunaona ni timu ambayo imetinga hatua nusu fainali mara baada ya kucheza michezo miwili nyumbani na ugenini dhidi ya Pyramids kutokea Misri, na ugenini waliweza kupata sare ya goli 1-1. Walivyokuwa nyumbani kwao South Africa waliweza kushinda bao 1-0, bao likaifanya Marumo Gallants kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kwa aggregate ya goli 2-1, ambapo tunashuhudia kwa sasa Marumo Gallants katika ligi ya Afrika ya Kusini wako katika nafasi ya 14 kati ya zile timu 16 ambazo zinashiriki ligi hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga ndiye kinara katika ligi kuu ya NBC nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni timu ambazo zinakwenda kukutana, moja katika ligi ikifanya vizuri, nyingine haifanye vizuri, lakini Marumo Gallants wameweza kuwekeza nguvu zao nyingi katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Young Africa itakwenda kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants, embu bonyeza like katika video hii, na kama ni Mtanzania kaitakie mema timu hii, kwa sababu ndiye mwakilishi pekee kutokea nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambaye anatuwakilisha katika michuano hii. Kwa hiyo hebu nenda ka comment hapo kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi bila kuona cheo ama kinyongo chochote, alafu nenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu unaiona Young Africa ikishinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants. Kuelekea katika mchezo wa Young Africa na kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa ameweza kuthibitisha Yanga kupata pigo kubwa, kwa sababu itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu, nyota tegemeo wa kikosi cha kwanza kwa sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa nambari 2 Abu Twalibu Mshelia ambaye tunaona kwa sasa yuko nje akiuguza majeraha yake. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, ambapo tunaona mchezaji huyu kwa sasa yupo katika mgogoro wa kimkataba na waajiri wake wa Young Africa. Kwa hiyo Feitoto naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya kutokuwa fiti, yani hawajaweza kumkosha kocha, ni golikipa namba 3 Eric Jeora, bila kumsahau mchezaji Dickson Ambundo, mchezaji mwingine David Charles Brasson, ambapo wachezaji hawa kwa upande mwingine watakwenda kukaa jukwani. Crispin Ngushi naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watawakosa katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants, na bila kumsahau Faisal ambaye yupo katika mgogoro wa kimkataba na waajiri wake hawa ambao ni Young Africa. Nenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu, kama Mayele atatetema, comment hapo eneo la comment, Mayele atatetema. Asante, bye bye.